Tumeona hiyo malio kitu ilitoka. Hii kijana yetu ambaye aliuawa kutoka Homa Bay tuliona vizuri sana. Leo tumeweza kushika wawili, lakini story ambayo wanasema inatoka kwa wale opposition wetu. Wacha niwaambie, saa hii hata mkuje kwa serikali ama muanze ku sabotage the government na kuua watu wetu, hata nyinyi mtakufa tu. Hiyo ndio tumeanza kuona saa hii. Mumeogopa William Samoei na Raila Amolo Odinga, so saa hii mnataka kuwa wananchi, alafu saa hii mnataka saa hii nimeona saa hii wanataka eti Wajaluo na Waluhya ndio wanajua kwa Raila Amolo Odinga zaidi na watu wa Coast. Mimi nataka niwaambie, sisi kama wafuasi wa serikali na Raila Amolo Odinga pia tumejipanga. Usikuje mtatukuja tukupata kazi sisi ni wajinga. Umetuzoea ya kutosha. William Samoei Ruto na serikali yetu ya hii ya broad-based government. Nataka niseme hapa, wale polisi walioshika kushika ule jamaa, shika hao wote waende kotini. Wakenya wajue ukweli, msifiche ati italeta siasa Kenya. Hao watu walikuja vibaya kupiga sisi. Nataka serikali itoe ukweli. I mean, wache ni kujificha hiyo kitu, toeni hiyo kitu nje, washindi wananchi wajue kumbe serikali iko very innocent. Wanakuja kubeba sisi ufala hapa ati serikali imeua. Kwani serikali inaweza ua nani? Serikali jukumu yake ni kulinda wananchi. Raila Amolo Odinga aliingia serikali kusaidia Kenya, Kenya ipate maendeleo. Sisi Wajaluo si watu wa maendeleo, kila siku ni maandamano. Kwani sisi kazini ni maandamano kila siku? Mimi nataka niseme hapa,
No question.
Nataka niseme hapa, kuna mada imeletwa hapa, mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mtu inakaa ni kama mtu ambaye ameshakufa. Mtu amekufa anaweza kuja kama president. Rigathi Gachagua hawezi kuwa president wa hii nchi. Alimpichiwa, hawezi simama hata MCA. Mimi hata nashindwa ati mtu anakuja kuribu nguvu yake hapa ati kusema Rigathi Gachagua atakuja kuwa president. Hakuna. Hii group ya kina Kalonzo, Rigathi Gachagua, hao wote ni hakuna mahali wataenda. Ndio nawaambia hapa, kama 2027 Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto ndio wanakuja kuongoza hii serikali hiyo miaka 5 ambayo ilibaki. Kama upendi enda Uganda. Na hatutawaachia. Tumenyang'anya kutosha, mnasema Wajaluo wana kura. Utaona kura ya Wajaluo 2027 ikipigia William Samoei Ruto. Hatuogopi kusema hapa tunakuja kuogopa watu. No. Kuna wale Wajaluo wanatumiwa na opposition wanakuja kudanganya ati Wajaluo waingie ati nje opposition. Wakwe huko nje. Hakuna. Hii ndio serikali ambayo inatusaidia. Hii ndio Mesia Yesu Kristo ambayo tunajua. So hii yenyu mnajua, hii yenyu hii peleke mbali. Hii ni Mesia Kristo.
Kabisa.
Hii ndio serikali tunajua na Mungu. Kama wewe ulijua ulipigia William Samoei Ruto kama Wakikuyu, wenda utoe vile uliweka yeye. Hatutakusaidia kutoa yeye, sisi tutaweka yeye ndani. Si ujinga mnatuletea hapa ati mnakuja kusema William Samoei Ruto ni mbaya na nyinyi mliweka yeye. Sisi tunapenda Ruto zaidi vile mlikuwa mnapenda yeye. Na hata toka atakaa hapo miaka 10 iliisha mpaka iishe. Nyinyi mlifanya ubaya kutoka kwa serikali, hamtaona serikali ng'oo. Msahau mpaka 100 years ndio mrudi kwa serikali. So hiyo ujinga mnakuja kutuambia hapa ati Raila Amolo Odinga, ati wewe kama Raila aishi kwako, Raila kae kwa nyumba yako, Raila kwa familia yake na anajali wa Kenya. Wewe kama unaona Raila Amolo Odinga hawezi kusaidia kwa serikali, wewe yamo in position. Vile sisi yangu amesema ati Raila anafanya vibaya kukua kwa serikali. Raila si baba yako, Raila si mama yako. Raila ni Mkenya kama wewe. Amevolunteer kukua kwa serikali. Mimi kama Engineer Kevin ambaye ameenda shule, nimelipa fee na mzazi, nimefuata kwa serikali because sitaki ujinga raundi Kenya hii. So hii mchezo hata unaongea hapa ati Raila ni mbaya, amewafanyia watu wabaya. Sisi Wajaluo tukuzaliwa kukufa Kenya hii. Ati kufanya maandamano watu wapate mazuri. Hakuna. Tumezikwa ya kutosha. Luo Nyanza huwezi ona boma haina maiti. Kaburi. Kila boma iko na kaburi ya kwa watu na risasi. Wajaluo, tumia akili yenu, tukiwa kwa serikali, hii serikali hatutoki. Sasa tunapigwa sana ati Wajaluo watoke kwa serikali tunawawa. Tunajua wale waliua Ojwang. Tunajua. Na songa songa mnajua hii kitu.
Serikali kuwa watu wetu. Sisi kama serikali tuna protect watu wetu. Kama nyinyi mko opposition, Gachagua haina protect huko. So watu ambao kwa serikali msikuwe na uoga. Wajaluo msikuwe na uoga yoyote.
Wewe unataka nifanye mbio bwana.
So mimi nataka niwaambie hapa, sisi kama watu wa Kenya tutafuata William Samoei Ruto na William Samoei na Raila Amolo Odinga. Thank you very much.
Haya, tusonge nyuma kidogo, songe nyuma kidogo, songe nyuma.
Za Raila yako akusaidie. Why do I say this? Nimesikia mtu amekuja ama memba ameuliza swali, kwa nini wale ambao walikuwa wanatutetea saa hii wamenyamaza? Akaulizwa mfano, akataja jina la Raila Amolo Odinga. I want to ask you, what do you think Raila can say that he had not said? Ni nini unataka Raila aseme saa hii yenye bado hakuwa amesema? Raila ametetea hii nchi. He was detained for years for the freedom that the youths are now misusing. Hii freedom yenye tuko nayo saa hii yenye tunatumia vibaya, Raila Amolo Odinga ndio alikuwa kwenye kipao cha mbele kuleta hii freedom.
Ongea 1 hour.
Nini unataka Raila aseme yenye bado hakuwa amesema?
Wo. Nika gineno.
Raila, keep quiet.
Hata yuko sahi.
I urge you to continue keeping quiet. Kama mbwa anabweka na wenye boma wataki kutoka nje waangalie ni nini inafanyika kwa boma. What will the dog do at long last? Keeping quiet. That is what Raila is doing. Amebweka hii nchi mara mingi sana. Wananchi hawawezi kutoka nje wasikize ni nini inaendelea. Wacha mbwa alale.
Hakuna swali.
Achana na Raila wetu anyamaze. Leta Raila yako.
Azaa yake.
Number three, why I want still Raila to continue keeping quiet. If.
Mr. Speaker, point of may I know.
Yes. Yes.